قدير. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata. Lima? Kwa nini ya kwanza alladhi khalaqa al-hayata wal mauta? Qala ulama, wasema qudima al-mauta tasliyatu li nafsi, pametangulizwa neno mauti kwa sababu ni tulizo la nafsi. Papalika katika dunia hii, lakini elewa mwisho wako ni kufa. Jigambe utakavyojigamba, elewa mwisho wako ni mauti. Ishi utakavyoishi, elewa mwisho wako ni mauti. Sasa baba yake Mtume kafa na malaika wanasema na wamejibiwa. Mama Amina anatuambia ndani ya huu muda aliofariki Mtume, mimba yangu ya mwanzo, fi shahri lula, katika mimba yangu ya mwezi wa kwanza wa kumbeba Mtume, atani alinijilia mwenye kuja, faqala, akasema, abashir, furahika we mama, faqad hamarti bin nabii alhashimi, katika tumbo lako umembeba bwana muheshimiwa sana. Faqad hamarti bi sayyidi alhashimi, umembeba bwana muheshimiwa mno. Faqult, Mama Amina anasema nikasema, man anta, wewe ni nani? Qala abuhu, bwana mkubwa yule akasema, mimi ni baba yake wa asiri na huyo mtoto ambaye ni Adam. Baba wa asiri wetu sisi ni Adam. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allah atqakum. Sasa mimi ni baba yake wa asiri. Mama Amina anatoa wasifu kwa kusema kwa urefu wa yule mtu, min ardhi ila samaa, anatoka ardhini na kuigusa mbingu. Amekuja kutoa bishara kwamba aliobebwa tumboni kwa Mama Amina ni mtukufu sana katika dunia. Kajiondokea zake. Wa fi shahri thani, ama mwezi wa pili, Mama Amina anasema atani kanijilia mwenye kuja, waqal, na akasema abashir, furahika, faqad hamarti bi sayyidil alamina, kwa hakika katika tumbo lako umembeba bwana muheshimiwa wa dunia mzima na mtajwa wa katika dunia yote. Qal au faqult, nikasema man anta, wewe ni nani? Qala Thaithi, mimi naitwa Thaithi. Kwa mukhtasar, katika kila mwezi mwenye kutembelea alitembelea. Nimalize hutuba kwa kusema ujauzito wa mimi kubebwa, nani alotembelea katika tumbo la mama wa kwangu? Ujauzito wa fulani kubebwa kwake, nani alitembelea katika tumbo la mama huyo wa fulani huyo? Haizidi ni watu wabaya usiku wakishindania kuiharibu na hiyo mimba yenyewe. Wa fi shahri tasi, turuke baadhi ya miezi kwa sababu ya wakati. Ama mwezi wa tisa, Mama Amina alomzaa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia atani akanijilia mwenye kuja, faqal, akasema abashir, furahika we mama, faqad hamadti bi Muhammada, kwa hakika katika tumbo lako umembeba mtoto aitwaye Muhammad. Kabla hajazaliwa jina tayari limeshaitwa. Tena limeitwaje? Hapa si mwanzo wa kuitwa, limeitwa. Anasema mbingu na ardhi kabla ya kuumbwa kwake vyote ilikuwa vimekaa pahara moja, sab'a samawati tibaqa wa kullu samaun lil ukhra kalqubba, na kila mbingu moja dhidi ya nyingine ni mfano wa sakafu, kuonyesha kwamba mbingu na ardhi zote ilikuwa ziko pahara pamoja. Kwa ule umoja wake Mwenyezi Mungu alivyotaka kutuumba sisi na kuumba vinginevyo, amri ilitoka mbingu ziende pahara pake na ardhi zibaki pahara pake. Wakati kila kimoja kinanyanyuka kwenda pahara pake, anasema qabadat qabadatuhu, hapa katikati yake kulimemetuka nuru, nuru huyu ikawa inaheng katika anga, wa huwa yaqulu, ilhali inasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Subhanahu wa ta'ala yaqul, Mwenyezi Mungu aliyoitengeneza nuru ile akasema min ajli dhalika, kwa sababu ya wewe kunihimidi kwako, samaituka Muhammada, nimekuita jina lako wewe kuwa ni Muhammad. Na hapa katika mwezi wa tisa naambiwa kwa hakika ulichobeba katika tumbo lako umebeba mtoto aitwaye Muhammad. Fakultu, nikasema man anta, wewe ni nani? Mama Amina anasema yule mwenye kujibu akajibu, manake qala Isa bin Maryam, mimi ni Isa mwana wa Maryam. Nukta moja ya mwisho katika tatu tulizoziahidi kumaliza katika hutuba ya kwanza. Mama Amina asema iliyofika usiku wa kuzaa kumzaa mtoto wake, Jumapili kuamkia Jumatatu, ambaye ndio Jumatatu yenyewe, miongoni mwa maajabu aliyoyaona kuonyesha kile kilichobebwa ni kibora na ni kitukufu. Mama anasema raaitu, manake qad, Mama Amina anasema miongoni mwa moja jambo, anasema raaitu jama'atan minal malaika, nimeona kundi kubwa katika kundi la malaika. Qad nazalu, linashuka katika nyumba yangu, biaidihim, katika mikono yao wameshikilia bendera tatu. Moja imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya pili pia imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya tatu hivyo hivyo. Kwa macho yangu naona moja ikachomeka fi sathi dari, juu ya paa la nyumba yangu. Ya pili ikapelekwa Baitul Maqdis. Ndugu zetu wa Palestina leo wanavyouawa, mama zetu wa Kiislamu wanavyobakwa, wanavyodhulumiwa ardhi yao, namna wanavyofanyiwa uhuni. Muislamu wa leo umeridhika, unakula, unashiba, umetulia, huna hata dua ya kupeleka, huguswi. Bendera ya tatu wameipeleka katika Al-Kaaba, ikisha wakaondoka. Dakika si nyingi, waraaitu tiran kathira, na nikaona ndege wengi fi sathi dari, juu ya paa la nyumba yangu wametua. Sijakaa uzuri, waraaitu ndibajan adhima fil hawa, nikaona ndege mmoja mkubwa katika anga, bawa lake moja liko mbinguni, moja limegusa huko ardhini, linapangusa katika tumbo langu. Wa ana afkar, na ilhali mimi nawaza kwa kusema ma hadhihi laila, usiku wa leo na jambo gani? Sijakaa sawa sawa. Anasema wadanati minni nujum, ikanichomozea mimi nyota, ilhali nakuja kwa kasi mno, hata aqul, mpaka mimi kanipelekea kuwa nasema la yakuwa anna alayya, la yakuwa anna alayya, hii nyota isije ikanidondokea. Tunachoonyesha hadhira na heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jifakhiri kwa kuwa naye, jifakhiri kwamba wewe ni katika umma. Ishi maisha yako kwa namna Mtume alivyotaka. Kwa haya yote anasema nyota hii ikaja mpaka usawa wa kichwa chake. Wa ana afkhar, ilhali nawaza kwamba leo kuna jambo gani na suala gani katika usiku huu. Anasema waraaitu nisaa, nikaona wanawake wawili wazuri mno. Minhunna, miongoni mwa wanawake hawa Asiya binti Huzaibi mraatu Firauni, ni yule Asiya mwana wa Huzaibi mke wake na Firauni, wa Ummu Abdurrahman bin Auf, na mama yake Ummu Abdurrahman bin Auf. Hawa wamekuja. Sipunde wakati naendelea kuwaza, faqad dhaqa fi sadri, ikawa nimebanwa katika kifua changu, anayenibana simjui kuwa ni nani. Wakati huu mtoto wangu ikawa ameporomoka, na wenye kumkamata na kumkinga, maana yake wakunga wazalishaji ni Asiya ambaye Firauni ni mbaya, mke ni mwema. Rabbi ibni li indaka baitan fil janna wanajjini min fir'auna wa amalihi wanajjini min alqaumi adh-dhalimin. Katika dua alizoomba huyu mama anasema mtoto huyu alivyozaliwa, faqala, akasema alhamdulillah. Ni mtoto mdogo anazaliwa na anasema alhamdulillah. Mama Amina anasema fasami'tu qaila, nikamsikia mwenye kusema akisema rahimakallah, Mungu akurahamu. Anasema nikapata hamu ya kugeuka kumtizama ni nani mwenye kutamka maneno haya, sikuona mtu. Kushoto kulia, mbele yangu hakuna yeyote nayemuona. Narudisha macho aliko mtoto wangu, na mtoto wangu pia hayumo. Kaanza kuchachalika na kumtafuta, sikumuona. After one hour, baada ya lisali moja mbele, bwana mmoja anachomoza ananiambia, khudhihi, beba mwanao, fi hadhihi saa, katika ile sali moja ambalo ulikuwa unachachalika na kuhangaika, faqad tafa baina almashriq wal maghrib, tumezunguka naye mwanao huyu kati ya mashariki ya dunia yote na magharibi yake yote. Faqabbalahu abuhu baina ainaihi, na baba yake wa asiri mtoto huyu Adamu ambaye ni mzee Adamu amembusu huyu mwanao kati ya macho yake mawili hapo. Qila, kukasema huyu mwenye kutorosha, Ridhwani biwaba aljanna, ni Ridhwani ambaye ni mlinzi wa peponi. Ayuha almustami'una alkirami, tunachoonyesha mtume kwetu ni kila jambo, maisha yako yangu yetu, Tuitakiwa sana tumsome Mtume, ikibidi tusibishanie sana kumhusu Mtume, badali yake tumsomeni sana Mtume, tuwafuate mashekhe na maimamu. Miaka 10 uliokaa ukimbishania Mtume, sasa hivi ungekuwa tayari una vitabu 6 mpaka 7 vinavyomhusu Mtume. Yule Muislamu mwenzio ambaye leo anavaa suruali ndefu namuona kuwa ni kafiri, hutaki kumpa ijapokuwa mkono wake, tayari Mtume kule angeshakuwa amekuelekeza katika kwako kusoma. Yule Muislamu mwenye ndevu nawe pia ambaye unamuona kwamba hafai chochote, wallahi kama tungemsoma kiukweli Mtume tungempata namna alivyo, kwa sababu wa innaka la ala khulqin adhim, ay wa innaka la ala adabin adhim. We Muhammad ni mwenye tabia mzuri sana, na sisi wa kumuiga ni yeye. Mwenyezi Mungu atupe mapenzi ya kumpenda mtume wetu. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Bismillahir rahmanir rahim. Nun wal qalami wama yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi al-wahidul ahad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. المواهب العظام المتقلم بالقرآن والخالق للإنسان والمنعم عليه بالإيمان. والحمد لله الذي أمرنا بالدعاء ووعدنا بالإجابة وتقدست أسماؤه وصفات رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم ومن والاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Hotuba yetu ya pili niusie nafsi ya kwangu na ya kwako maratan thania, kwa mara hii ya pili. Anwani ya hutuba yetu bado mafundisho mazuri aliyotupa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunachokusudia katika hutuba ya pili, usimbebe Mtume kimaneno, bebe Mtume kwa vitendo. Watu wa tarbia wanatuambia maneno, wamal insanu illa fakhra al-insan, hakuwa mwanadamu yoyote katika ulimwengu ila ni fahari ya mwanadamu mwingine dhidi ya kwake yeye. Wewe na mimi kuishi kwetu ilitakiwa watu wengine wapate manufaa kwa uwepo wako, na siku ukiondoka hawa watu waathirike kwa sababu ya kuondoka kwako. Bosi wewe unaoswali hapa, maisha yako unayafanyia nini msikiti? Mheshimiwa wewe ulioko, umewasaidia nini watu wa mtaa wako? Baba wewe mwanafamilia, ni baba wa sampuli gani kwa mke wako na watoto wako? Kiongozi wewe wa jamii, ni mtu wa sampuli gani kwa walio chini yako? Ikiwa Mtume tunaona kwamba sisi kwetu sallallahu alayhi wasallam ndiyo sehemu yeye kwetu sisi kuiga, tunaona ya kwamba wayuhibbul fuqaraa wal masakini, ilikuwa anapenda mafukara na masikini. Uwezo ulionao wewe na mimi, masikini waliotuzunguka wananufaika vipi? Shida za kimisikiti na madrasa, mayatima na wagonjwa na wafungwa katika maeneo ya magereza wananufaika nini na kile ulicho nacho? Waweza sema kwamba mimi si tajiri. Kumbe tukaelekezwa kwamba man kana lahu quwwa, yeyote aliyopewa majibavu ya miguvu, falyatasaddaqu biquwwatihi, atoe sadaka kwa kutumia nguvu zake. Uwezo wa mimi kutoa tofali msikitini sina, 1000 pia huna, 1000 mara sisi sote jambo letu lishakwenda. Uwezo wa mimi kufanya hili sina, nguvu zako zinahitajika. Wa man kana lahu fikra, aliopewa mawazo mazuri, falyatasaddaqu bifikratihi, atoe sadaka kwa mawazo yake mazuri. Kama ni taasisi, taasisi yetu ipate kunawilika. Kama ni idara, idara yetu izidi kutononoka. Kama ni jambo, jambo letu lizidi kupendeza. Kama ni viongozi, viongozi tuzidi kushikamana. Kama ni maimamu wetu wanakufa njaa, lakini tuko wafanya biashara watatu, wanne, watano, tukashikamana tukawekea programu hawa viongozi wetu. Waman kana lahu mal, na yeyote aliyopewa mali, Falyatasaddaq bimalihi, atoe sadaka kwa mali yake, kwa sababu thumma latusalunna yauma idhin ani naimi, mtakwenda ulizwa kwa neema mlizo nazo mlizopewa. Sasa wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa anapenda maskini na kupenda mafukara. Bosi wa leo huwapendi maimamu, huwapendi wale wanaodeki kule tunakokwenda. Leo tajiri wa leo huwapendi wala huupendi msikiti. Unakuja msikitini siku umeshafukuzwa kibarua chako, siku maradhi yamekukamata, ndio unatengeneza ubesti na maimamu. Shekhe, japokuwa kul huwallahu, hebu nisomee. Ala, wakati uko kazini wewe ndio wewe ambaye tulikuwa tunakuambia na unasema uko bize, na mara nyingine ukituona pia unabadilisha njia. Huo haukuwa wasifu wa Mtume. Wasifu wake na tabia zake, waajrisu maahum, yeye alikuwa anakaa na mafukara pia. Anasema wayaudu marudhahum, ikisha pia ilikuwa na tabia ya kutembelea wagonjwa. Neno langu la mwisho katika hutuba yetu ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha neno moja zuri sana. Inna sadaqa sittatun khisalu, inna harfu tawqit, pameanzwa kwa mkazo. Hakika ya hii sadaka mnaoidharau kila mnavyoambiwa, mwanadamu yameingilia kule, ametokea kule, hii sadaka mnakosa faida sita ndani yake. Sio lazima utoe hapa msikitini, wala sio lazima kwa maimamu hawa. Hii tunaisisitiza uhai wako popote utakapokuwa. Ama asema thalathatun fi dunya wa thalathatun fil akhirah, tatu hapa hapa kabla bado hujaondoka, na tatu baada ya kuondoka kwako. Ama thalathatun fi dunya fatazidu fil mali, ya kwanza katika dunia mali yako itazidi. Ukitoa hesabu ya kawaida ni kama umepunguza, hesabu ya akhera hiyo umezidisha, kwa sababu kila siku wako malaika wawili. Kukibambauka tu wale malaika husema, fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti mumsikan tarafa wa yaqulu akhar allahumma a'ti mumfikan tarafa. Mwingine anasema, e Mungu mpe mafanikio na kupendeza katika uchumi wake kila mwenye mkono ulionyooka mwenye kupenda kutoa. Na mwingine usema, ya Rabbi mpe maharibiko kila mwenye mkono wa birika ambaye hata kama akiambiwa yeye hataki kutoa. Wa duaul malaika la hijaba, na dua la malaika halina kipingamizi chochote. Mtume akasema tena, innal mu'min idha tasaddaq, mu'min anavyotoa sadaka, istaadhanat jahannam an tasjuda lahu shukra, Jahannam inataka ruhusa kwa Mungu ifanye sijida ya shukra, kumshukuru Mungu kwamba huyu fulani ametolewa katika registration ya motoni, hayumo tena. Faida ya kwanza, fatazidu fil mali. Ya pili, fatazidu fil rizqi. Asbabi zetu Mungu anatia baraka, wateja watakuja. Kukunja sana ikawa hutoi ni sababu pia ya kufukuza wateja wako. Kukunja sana ikawa hutoi ni sababu ya kutokupandishwa cheo katika nafasi yako mwaka wa 20 huko vile vile, wala mshahara wako hauzidi. Ama faida ya tatu, watumalu diyari, majumba yetu yataimarishwa, usalama utapatikana, kukatiwa nyavu na kuvunjiwa vioo hakutokuwa, wake zetu kutujibu majibu ya nyodo hayatopatikana. Hapa kuna wengine wanaomba tuendelee mpaka saa 10 kwa sababu majumbani kwao tayari wameshakerwa. Na baadhi ya watoto zetu sio wasikivu. Ndio mzazi anakufungia kanga mtoto wako, anakuambia baba, sikiliza, shida si kutangulia bwana, kitu gani kwani? Tena usinifuatilie nyendo zangu, hem niache na maisha yangu, nataka kurelax na maisha ndio nayo. Tutoeni sadaka zetu popote tutakapokuwa, toa katika umri wako. Kwani mara ngapi ushakwenda uwanja wa Taifa na mabomu ya machozi ushapigwa mara ngapi? Jua la kwako na kila kitu cha kwako. Ya bani Adam la takun kalmisbahi fawqa albaiti, maisha yako yasiwe mfano wa balbu juu ya nyumba, balbu ambayo yudhi'u linnasi wa yuhriqu nafsahu, watu inawaangazia wanafaidika kwa mwangaza yule barubu, lakini yeye mwenyewe yule balbu anaungua. Siku akija kuisha yule hawezi kujibadilisha mpaka sisi twende tukaibadilishe. Maisha yako compare, yasiwe ni kufurahisha hawa watu wa vijiwe, Simba na Yanga, Man U, Liverpool, akina Ronaldo, Messi, nani nani, Kolo nani kule. Usiwe wenye kuwafurahisha wao, ilhali unaiharibu nafsi ya akhera yako. Wama alhayatu dunya illa ta'ul ghurur. Ya ban Adam la ta'sihi rabbaka, usimuasi Mola wako kwa kuzuia ulicho nacho, kwa kuto kufanya ibada na kuendesha maisha yako kwa msingi wa Mtume Muhammad. Usiwe hivyo.
Fatusamma jahila, utaitwa kuwa ni mjinga ilhali sisi si wajinga. Wala taasihi rabbaka, manake atii rabbaka tusamma aqila, wewe utaitwa mwenye akili kwa kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutoeni vya kwetu, tuendeshe maisha yetu kwa malezi yale tuliolelewa, kwa sababu wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Kuonyesha mnavyotoa ni vibora kwa Mwenyezi Mungu na Mungu atazidisha. Wakati unatoa wastaghfirullah, muombe Mungu msamaha kusamehe makosa ya kwako na wazazi wako. Kwa nini? Inna Allaha ghafurur rahim, sifa yake Mwenyezi Mungu anasamehe, ni mwenye kurahamu. Mwenyezi Mungu aturahamu kwa huruma zake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammadin fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى عليه وعليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا من المؤمنين المؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغار. اللهم ثبتهم بالقول الثابت. اللهم ارحمنا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم سامحنا ذنوبنا بحرمتك الله يا أكرم الأكرمين، أن تهب لنا قلبا تقيا نقيا، وأن تغيثنا يا غياث المستغيثين برحمتك الله يا أرحم الراحمين. وصل وبارك على نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
La ilaha illallah.
Istaqimu wa'tadilu watarasu yarhamni wa yarhamkumullah wa hadhu baina manaqibikum. Nisheni safu, ukamilifu wa safu ndio ukamilifu wa sala zetu, na waliokuwa nje huko inshallah safu zao ziambatane na safu za ndani inshallah. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghuthaan ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma shaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Inna hadha lafi as-suhufi al-ula suhufi Ibrahim wa Musa. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wujuhun yawmaidhin na'imah lisa'yiha radiyah fi jannatin 'aliyah la tasma'u fiha laghiyah fiha 'aynun jariyah fiha sururun marfu'ah wa akwabun mawdu'ah wa namariqu masfufah wa zarabiyu mabthutha. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samaa'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Inna ilayna iyabahum ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. أشهد أن لا إله إلا الله. اللهم بارك على سيدنا محمد. العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Utakosea. Ongea na huyu hapa. Ongea na Fogami. Mwanasiasa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa?
Ashkurullah, wallahi tuko mbele yetu na Maalim Kaisi Online TV na tumemalizikana hivi sasa katika hutuba yetu ya Yaumul Jumaa, walillahi alhamdu. Ustadhi, kwa majina unaitwa nani bwana?
Kwa majina naitwa Babu Togo,
Naitwa Babu Togo, na hii Masjidul Swali inaitwa
Masjid Nur Makukura Buguruni.
Masjid Nur Makukula Buguruni. Hutuba yetu ya leo bila shaka itakuwa umeisikia na umeielewa. Umejifunza nini na nini unazungumza kwa wale ambao leo hatukuripoti kuswali nao katika masjidi hii?
Walillahi alhamdu, tunashukuru Allah kwanza kutuamsha salama siku ya leo, siku ya Ijumaa, pili kutupa afya, pili kutupa utimamu wa kuweza kufika na kufanya na kutekeleza ibada hii ya Aljumaa, kwamba tumekuja kufanya ibada sio kwa ujanja wetu, isipokuwa Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi wa kuja kuitekeleza hii ibada. Lakini khutba tumeisikiliza na tumeielewa. Huu ni mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfungo 6, na khutba imeeleza vizuri toka kuzaliwa kwake Mtume, kuishi kwake Mtume mpaka kufariki kwake. Tunajifunza namna gani Mtume alikuwa akiishi, kuanzia kula yake, vaa yake, kulala kwake, kuishi na watu wake. Kwa kweli kama tutaweza kufatisha mwenendo mzuri wa vile ambavyo Mtume ameishi, hatutokuwa na vita katika dunia hii, hatutokuwa na
Una wito gani kwa wale wenzetu ambao hata ukizungumza Mtume kwao hawachukulii kama ni jambo bora, badala yake wanaanzisha rigi? Ukizungumza mazazi kama haya ili kupata zile istifada, wako watu ambao hawawezi kukuelewa. Una wito gani, unawaambia nini?
Mimi kwanza ni kuwaombea dua, alafu pili wamsome vizuri Mtume sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakimsoma Mtume vizuri basi watamuelewa. Nafikiri wale wanaofanya hivyo hawajamuelewa bado Mtume.
Shukran sana. Mbele yangu pia yuko braza hapa. Kaka, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Braza, kwa majina unaitwa nani?
Miraji Shabani.
Inshallah marshabani. Shekhe, ni mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Chanika.
Mkazi wa Chanika. Hapa ni mpita njia au umekuja kwa sababu ya swalatul Jumaa?
Ndio na swali.
Na una wito gani kwa wale ambao hawajakuja kuswali swalatul Jumaa?
Nimejifunza hotuba ya leo mambo mazuri sana.
Kwa hiyo nataka na mimi nikawafundishe nyumbani kwangu pamoja na jamii nyingine ambayo haijafika leo hapa.
Nini wito wako kwa wale ambao hawakubahatika kuja kuswali katika masjidi hii hapa Buguruni, Masjidi Nur hapa Buguruni Makukula?
Wito wangu waje siku moja wajumuike na sisi hapa katika msikiti huo Makukula, nao waje wasikilize maneno mazuri kama haya.
Wewe ni mpenzi wa Mtume?
Ndio.
Brother anasema ni mpenzi Mtume, kwa hiyo sisi na Mtume, Mtume na sisi, bega kwa bega mpaka peponi kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaka nikushukuru sana. Shukran sana. Shukran.